Sema upo mwenyewe, upo mwenyewe, hakuna wa mfano wako, upo mwenyewe. Yesu upo mwenyewe, upo mwenyewe, hakuna wa mfano wako. Oh, Bwana, Bwana,
Ndiyo Bwana, uko mwenyewe. Mbingu na nchi ni mali yako, na dunia na vyote vijazavyo. Hakuna wa mfano wako. Mungu wa pekee wa kweli, mweza wa yote, mtenda miujiza na maajabu. Tunakutambua kwa jinsi ulivyo mkuu sana, na kadri unavyoendelea kujifunua kwetu, e Bwana, tunakuabudu katika roho na kweli. E Bwana, ustahilie ibada. Upo mwenyewe, huna mpinzani. Ukipenda kufanya jambo huhitaji ushauri wowote. Unajua lipendezalo na hilo ulitenda. E Bwana, wewe ni Mungu. Asante kwa neema uliyotenda. Matendo yako yanatisha kama nini! Matendo yako yanatisha kama nini, Jehova.
hakuna wa mfano wako Bwana,
Haira mashaka yabo. Umetenda miujiza mingi na bado unatenda hata sasa. Tunanyenyekea mbele zako, e Bwana. Hakuna mfano wako. Hata sisi bado hatujaweza kufahamu kwa ukamilifu vile ulivyo, lakini twafahamu kwa sehemu, maana ni kwa kadri ya ufunuo ulioachilia kwetu. Hakuna wa kufanana nawe. Uko mwenyewe. Ukisema unatenda, ukikusudia unatimiza, ukiamuru umekamilisha. Wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana. Hebu mwachie Mungu maisha yako. Hilo jambo gumu unalolipitia mwachie Bwana. Mwambie Mungu uko mwenyewe. Hakuna mfano wa Mungu. Yeye ana kazi azitendazo, na akitenda huwa anaweka alama ambayo haifutwi kamwe, katika jina la Yesu aliye hai. Uko mwenyewe, upo mwenyewe Jehova, uko mwenyewe. Hakuna mfano wako, hakuna mfano wako.
Upo mwenyewe, upo mwenyewe, hakuna wa mfano wako, upo peke yako. Yesu upo mwenyewe, upo mwenyewe, hakuna wa mfano wako. Upo mwenyewe.
Ndiyo Bwana. Na sasa e Mungu ambaye kwa neno lako uliumba mbingu na nchi, ukaseme nasi na neno hili lipate nafasi ndani yetu. E Bwana, yale uliyokusudia ukayatimize. Kwa jina lako tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Asante sana praise and worship. Unaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Leo ninazungumza ujumbe, mtu ampendezae Mungu. Mtu ampendezae Mungu. Mtu ampendezae Mungu. Mungu anatafuta wanaume na wanawake Mungu anamtafuta mwanaume na mwanamke ambaye atampendeza. Na kwenye Biblia kuna orodha ya watu wengi ambao wametajwa. Leo nitawataja wachache, lakini ujumbe, mtu ampendezae Mungu. Hao watu wote unaowaona wana sifa moja inayofanana, wamefanya mambo mengi tofauti, lakini sifa moja inayofanana ni watu wenye imani na Mungu. Wana hakika na Mungu wao. Akisema wanatekeleza agizo lake, akiamuru wanatii, wanamwabudu wakijua yupo Mungu ambaye sio wa kufananishwa na Mungu mwingine. Na katika sura hii ya 11 ya Waebrania utakuta orodha ya watu hao. Naomba tufungue Waebrania sura ile ya 11. Tutakuwa tunasoma orodha kubwa sana iko pale imewekwa, lakini ujumbe, mtu ampendezae Mungu. Mungu anafurahia kuona kila mtu katika ufalme huu wa Mungu amejitambua, anajitambua yeye ni nani, na Mungu amekusudia kubariki maisha yetu. 2026 ni mwaka wa baraka tele. Katika mwaka huu wa baraka tele, naomba uzingatie tunavyoendelea mbele, azimu wewe ukawe miongoni mwa wale watu ambao wanampendeza Mungu. Amina. Tusome sasa Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 4. Ninaanza na orodha ya watu, lakini kabla ya hapo naomba nisome mstari ule wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili, anaanza kutaja watu. Sasa nitakuwa naangalia hii orodha kwa pamoja, twende nayo kadiri Mungu anavyotujalia, ila naomba ufahamu. Na hivi tunaingia kwenye maombi katika siku hizi 21 zilizoko mbele yetu. Weka azma kwamba katika malengo binafsi ulionayo kwenye kumtafuta Mungu, basi muombe Bwana akupe nguvu na hekima. Shika hayo mambo mawili, akupe nguvu na hekima, akupe nguvu na hekima zake, nguvu zake na hekima zake. Mungu akupe nguvu na hekima ili uweze kukua, ili uweze kukua. Shika hilo neno tena, ili uweze kukua, to grow, kukua kutoka mtu wa kawaida, uweze kukua kutoka mtu wa kawaida na kuwa mtu ampendezae Mungu. Katika mambo utakayoyaombea, naomba uweke mkazo huu na iwe ni lengo lako kati ya malengo ulionayo katika mwaka huu, kwamba utamwomba Mungu akupe nguvu zake na hekima zake ili ukue, akuwezeshe ukue kutoka kwenye, na huo ni uwezesho wa kimungu, akuwezeshe ukue kutoka kwenye mtu, hali ya mtu wa kawaida, na uhamie kuwa mtu ampendezae Mungu. Ifike mahali kwamba Mungu ambaye bado ana kitabu kinaitwa kitabu cha uzima. Watu wengi hawaelewi kwa nini kitabu cha uzima. Kile kitabu ambacho tunasema andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Humo ndani unafikiri majina yanayoandikwa ni kama vile roko ya shule. Majina yanapoandikwa maana yake ni orodha, Mungu anaongeza orodha ya watu wampendezao. Ina maana Mungu aweke na jina lako pale na aseme huyu kati ya maelfu ya watu ambao wameugusa moyo wangu, huyu binti, huyu kijana, huyu baba, huyu mama yumo. Na Mungu afurahishwe na mwenendo wa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tumwangalie mtu wa kwanza katika historia. Ungetarajia awe Adamu, lakini Adamu hajatajwa kwenye orodha ya washindi wale wa imani. Ameanza na mtoto wake wa pili, Habili anatajwa. Kwa imani Habili, anasema pale mstari wa 4, alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Huyu ni mtu kijana mbichi kabisa, hata hajachumbia, kijana mbichi kabisa. Wale mnaosema vijana wanasema oh, sijui unajua sisi Gen Z mambo ya wokovu nini tuyaache pembeni kidogo, baadaye uzeeni ndio tutamtafuta Bwana. Acheni mambo yenu hayo. Kuna kijana mbichi kabisa, wakati bado dunia ndio inaanza hivi, anaitwa Habili. Alimpendeza Mungu na hakuishi muda mrefu, kwa sababu kutokana na wivu wa kaka yake aliuawa, lakini bado ananena. Haleluya! Unajua wenye haki hawafi. Wenye haki huwa wana uwezo wa kunena miaka na miaka. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakiondoka duniani bado wana uwezo wa kunena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kijana, mgeukie mwenzako, mwambie we vipi? Mbona unajifanya kwamba eti utakatifu hauwezekani? We vipi? Mwambie jifunza kutoka kwa kijana Habili hapa. Sema amen. Umenielewa vizuri eh? Sasa twende vizuri. Tuangalie tukio lenyewe sasa. Twende sura ya 4 ya Mwanzo. Mwanzo sura ya 4 unakutana na habari nyingi hii hapa kwa uhalisia, nini kilikuwa kinaendelea. Sura ya 4 mstari ule wa 3 unakutana na huyu kijana mbichi kabisa. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Tunatakiwa kujua sasa hali halisi ilivyotokea. Twende pale sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 3. Kijana huyu alienda ibadani pamoja na kaka yake, wakaamua kutoa sadaka kwa Mungu moja kwa moja. Hapakuwa na kusanyiko, hapakuwa na dhehebu, hapakuwa na dini. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 anasemaje? Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Yaliyoendelea tuyaache kwanza, lakini hapa ninachokiona, jambo hili linakuja kukumbukwa miaka maelfu ya miaka baadaye. Mwandishi wa Waebrania anapoandika kwa Roho wa Bwana anasema kwa imani. Ilikuwa ni tendo la imani alifanya kumtolea Mungu kwa imani. Maana yake nini? Alikuwa na hakika Mungu yupo na anawapa thawabu wale wamtafutao na wamwabuduo. Kwa hiyo mtu alifanya kwa imani, na kama ni kwa imani, maana yake alifanya pia kwa heshima, kwa sababu kama unajua Mungu yupo, unajua ukijua Mungu ndio yuko hapa sasa hivi, hata mkao wako ungebadilika. Yaani ukijua tu kwamba Mungu yupo, huwezi kuchezea simu wakati ibada inaendelea. Yaani kwamba Mungu ndo anakuona, huwezi kuchat. Yaani katikati ya ibada huwezi kujifanya kama unasoma Biblia kwenye simu, kumbe umeshajibu message ya mtu. Hutafanya hivyo kama unajua Mungu yupo. Mungu akiwepo, kuna utiisho ambao kila mmoja anayejua yupo anakaa kwa staili hiyo. Sasa huyu mtu alimtolea sadaka yake, akampendeza Mungu kwa njia ya sadaka hiyo. Kwa hiyo tunaona tendo la ibada ya kweli inatajwa kwa mara katika historia kwamba kuna mwanadamu, tena kijana mdogo alichukua hatua ya kumwabudu Mungu kwa sadaka yake. Huyo ni mtu wa kwanza. Nitakuwa na orodha ya watu kadhaa, lakini baadaye naomba usisahau, nitakupa assignment ya kufanya. Maana lengo sio kuorodhesha watu tujifanye kwamba sisi ndo vipanga wa Biblia, tunaijua Biblia, orodha ya watu. Hapana, tunataka tufike mahali kwenye orodha hii tuweze na sisi kuwa na ujasiri wa kuandika jina letu, ukaandika jina lako pale kwamba anayefuatia aliyepo hai sasa hivi yupo ampendezae Mungu. Kwa neema ya Bwana unaandika jina lako pale. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa pili anatajwa kwenye Biblia, Henoko. Twende pale Waebrania. Waebrania inatupa mwongozo, alafu tukio la kihistoria tunakuta kwenye Mwanzo. Tunaenda hivyo hivyo, unakutana kule kwenye vitabu vya historia na Torati, unakuja huku uhalisia wenyewe, watu ambao Mungu anajivunia Anasema hawa wamenifurahisha katika historia, hata kama wameshaondoka hawajasahaulika bado. Anatajwa mtu mwingine anaitwa Henoko. Huyu anatajwa kwa sababu ya kumpendeza Mungu katika mwenendo mzima wa maisha yake, katika kutengeneza ushirika na Mungu. Tusome pale Waebrania 11 mstari wa 5 umefika eh? Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Weka vizuri hilo neno. Kabla ya kuhamishwa alishuhudiwa na nani? Na Mungu mwenyewe kwamba amempendeza nani? Mungu. Mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba yeye huwapa thawabu wale wamtafutao. Ndio maana nikakwambia kwenye hii orodha ya watu waliompendeza Bwana, moja ya sifa wanazoshiriki wote ni kwamba walikuwa watu wa imani. Maana pasipo imani wasingetokea kwenye orodha hiyo. Haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama unatilia mashaka uwepo wa Mungu, kila unachokifanya una wasiwasi kwamba hivi, yani huna hakika kwamba Mungu yupo. Yani wewe ni wale ambao huwa wanabahatisha, wanasema kuna usemi fulani ambao huko duniani unatembea, wanasema ni bora uamini kwamba Mungu yupo ili ukienda ukimkuta uko salama, usipomkuta pia uko salama, kuliko uamini kwamba hayupo alafu ukamkuta. Huo usemi ni wa kipepo, ni wa watu wasio na imani. Sisi tuna hakika Mungu yupo, maana hatumkuti kule. Mungu tunamwona sasa hivi hapa, tunamwona huyu Mungu. Inawezekanaje mtu anawekewa mkono, anapokea uponyaji, hajameza kidonge, uzima unaingia ndani yake? Huyu Mungu inawezekanaje anawasaidia wanadamu? Shuhuda tunazosikia mara kwa mara. Kwa hiyo sisi hatujakaa mkao wa kujaribishia kwamba unajua bwana, tujihadhari, sawa, bora tuamini kama yupo kwamba yupo, ili kwamba tukienda tukimkosa. Kwanza kama hayupo unaenda wapi? Huko unakosema ukienda ni wapi? Unaendaje kwanza? Kwanza umekujaje? Yaani kitendo cha kwamba wewe upo ni uthibitisho namba moja kwamba Mungu yupo. Maana hakuna kitu kinachotokea bila msababishaji wake. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wana hakika Mungu yupo? Sasa sio kwamba yupo tu amejaa huku hewani. Wangapi wana hakika Mungu yuko hapa hapa sasa hivi hapa tulipo? Yaani wangapi wana hakika kwamba lolote laweza kutokea sasa hivi kwenye maisha yako? Maana yupo. Haleluya! Mungu yupo. Mungu yupo wapendwa, usiogope kwenye hali yoyote unayopitia kwenye maisha. Yeyote amwendeaye lazima aamini kwamba Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Kama unamtafuta Mungu, in fact Mungu anawaita watu wamtafutao wenye akili. Wenye akili. Umewahi kusoma andiko linasema Mungu anatafuta wenye akili? Wangapi wamesoma hilo andiko? Ngoja nikusomee, itakusaidia. Fungua Zaburi ya 14. Leo hii muhimu sana. Hii utaondoka nayo, hii ni dozi mojawapo ya kuondoka. Take home mojawapo hii hapa. Zaburi 14 mstari ule wangapi? Wewe umezoea kujiita mwenye akili kwa sababu unaelewa elewa Kiingereza. Biblia inasema katika mstari ule wangapi? Na imerudiwa mara mbili neno hili, toka mbinguni. Ni Zaburi ile ya 14 mstari wa ngapi? Mstari wa pili. Hebu soma vizuri. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kwamba yupo mtu mwenye akili afanyaye nini? Amtafutaye Mungu. Kwa hiyo mwenye akili halisi ni mtu anayemtafuta Mungu. Yule asiyemtafuta Mungu kwenye Biblia ana jina lake zuri sana amepewa, anaitwa mpumba. Malizia vizuri, tushirikiane, usiniachie peke yangu. Anaitwa mpumbavu.
Sawa bwana. Bwana asifiwe wapendwa. Ukiona mtu anasuasua mambo ya kumtafuta Mungu kwake ni mambo ya baadaye, anajifanya yuko busy sana, maana yake kibiblia anaitwa, tusaidiane, maliza vizuri, sio kasema kule kanisani mchungaji anaongea sana. Mimi siongei sana, nataka tuongee wote. Huyo anaitwa nani? Tamka vizuri kama uko bungeni, sema. Yaani mimi nataja hivi, mpumbavu. Taja vizuri. Mtu ambaye kwake yeye mambo ya kumtafuta Mungu anasema, nyie vipi bwana mnajifanya kama hamna kazi ninyi, mmepoteza majukumu. Watu wako bize bwana, watu wako bize, mambo ya kutuambia maombi ya siku 21. Biblia ina jina la kumwita, anaitwa nani? Tusaidiane kwa sauti basi wapendwa, anaitwa nani? Ameandikwa hapo. Ukirudi pale juu tu unakutana naye. Maana amesema mstari wa kwanza amesemaje? Mpumbavu amesemaje? Amesema eti hakuna Mungu. Yaani huyo ni sio mpumbavu. Kuna lugha nyingine wanamwita Waswahili wanaita mbumbumbu. Mbumbumbu. Anayesema hakuna Mungu, anaishi maisha yake anavyotaka, anasema niacheni na maisha yangu bwana, ninakula maisha. Wewe, hayo maisha tumepewa na mwenyewe, na pumzi ya uhai ni mali ya Bwana. Haleluya. Amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo maisha anayoishi kivyake vyake tu, hajali. Lakini angalia, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yupo mtu mwenye nini? Fanya hivi kichwa, fanya mwenye, sema mtu kipanga, mtu jembe, mwenye akili zilizojaa. Ni mtu wa namna gani? Amtafutae Bwana. Haleluya! Jaa akili hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Jaa akili hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Hautapoteza kwa kumtafuta Mungu. Si ulisikia ushuhuda hapa ametoa ndugu yetu hapa? Yaani ile kutoa sadaka ni njia ya kumtafuta. Si tunamwona anayetoa sadaka. Kamaliza yeye nafikiri kamaliza, kumbe amewekeza mbinguni. Wezi wanakuja, wanaona patupu, wanaondoka mikono na hawarudi, maana sema pale hamnaga kitu. Kumbe mtu kahifadhi mahali burungutu lake. Sema amina, Bwana anatulinda. Haleluya. Sasa mtu asiyemtafuta Mungu ana jina lake. Imetajwa tena hilo neno. Zaburi ile 53 tena. Twende 53. Ukiona jambo limerudiwa mara mbili, naomba shika huo uwe mstari wako wa moyo. Zaburi ya 53 anasemaje? Twende pale Zaburi ya 53. Na hili linatusaidia kuelewa jinsi ambavyo Mungu anaposema. Amerudia mstari ule ule wa pili tena. Toka mbinguni, soma vizuri. Soma kwa ushindi tafadhali. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Mtu anayemtafuta Mungu ni mwenye akili. Asiyemtafuta Mungu jina lake anaitwa nani? Mpumbavu. Na hapa tena mstari wa kwanza Zaburi ya 53 imeanza hivyo hivyo. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Na anaenda maisha anavyoishi utajua tu huyu akili zake zinamwambia hakuna Mungu. Hajali chochote. Sasa sisi tuna akili timamu. Na kwa kuwa tuna akili ndio maana tunatarajia baraka tele 2026. Bwana anaachilia hizo baraka zitakupata na kukujilia kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa huyo mtu anaitwa Henoko, alikuwa miongoni mwa watu wenye akili. Biblia inasema alishuhudiwa kwamba amempendeza Mungu kabla ya kunyakuliwa. Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana mtu amwendeaye lazima aamini kwamba Mungu yupo. Kitendo cha kuamini kwamba Mungu yupo, unampendeza Mungu. Alafu una akili timamu, Mungu anakufurahia na baraka zingine zote zinafuatia hapo. Anasema katika historia halisi, twende Mwanzo sura ya 5 tukaone kule kilichotokea, uelewe uzito wa jambo hili katika maandiko. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 hadi 24. Neno la Mungu ni tamu, jina la Bwana libarikiwe.
Yaani huku unapewa summary kidogo, alafu tunaenda kwenye details. Tunaenda details kwenye Mwanzo. Angalia maisha ya Henoko. Si huku unaambiwa tu kwa imani alichukuliwa, hakuonekana. Maana kabla ya kuchukuliwa Mungu alishuhudia kwamba huyu mtu amempendeza, alimshuhudia. Na pasipo imani asingeweza kumpendeza. Sasa tukaangalie alifanya nini kwa imani. Twende Mwanzo sura ile ya 5 mstari wa 21 hadi 24. Henoko akaishi, tusome wote kwa sauti ya ushindi kabisa. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka mingapi? Soma kwa ujasiri zaidi hapo. Miaka mingapi alienda pamoja na Bwana? Miaka 300. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Maisha halisi tunayakuta huko kwenye Mwanzo. Tumeelewa eh? Sasa unajiuliza hivi, nini maana ya kwenda pamoja na Bwana? Miaka 300 anafanya juhudi za kutembea katika njia za Mungu kwa imani. Akiamka anajikumbusha, mimi ni mtu anayemfuata Mungu, njia zangu zinaamuliwa na Mungu. Ukimuuliza what is your daily routine? Yani mtiririko wa utendaji kazi yako ukoje katika siku? Atakutajia, anajua kila kitu. Nikiamka cha kwanza nitamwinulia Bwana sauti yangu ya shukurani na ibada. Baada ya pale nitasoma neno la Mungu. Baada ya pale nitakuwa naimba imba ninavyoelekea kwenye kazi zangu. Nikiwa kazini kule natafuta kusikiliza Mungu anavyonielekeza namna ya kufanya. Yaani rutini yake ya siku inajulikana. Nikitoka pale nikienda kwenye mazoezi nafanya hivi, nikirudi hapa muda wa kula anafanyaje, muda wa kupeleka watoto shule anafanyaje. Maana alikuwa na wana wa kike na wa kiume. Sasa taratibu za shule za wakati huo usiniulize zilikuwaje, wanasafirisha kwa gari gani, ni zamani sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa twende pale, anasema ule mstari wa 24, Henoko akatembea akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka. Na amerudia 22, akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa huyu kijana wake Methusela, akaenda na Bwana miaka 300. Angalia Kiingereza cha Amplified inasema hivi, and Enoch walked in habitual fellowship with God. Hilo neno, yani kama unajua Kiingereza hapo kuna kitu unaokota, lakini tafafanua kwa ajili ya wote. Habitual fellowship with God maana yake ni ushirika ambao kwake ni desturi. Ushirika na Mungu ni habit ya kwake, ndiyo tabia yake, ndiyo maisha yake. Sio suala la tukio la kusubiri, Jumatano ibada imefika, sijui alfajiri saa 12 imefika, sijui sijaenda maombi saa 11 imefika. Yeye kwake alitengeneza habit, desturi yake, mwenendo wake, tabia yake, ndio maisha. Haikuwa suala la tukio moja, ilikuwa ni habitual fellowship with God, ushirika ambao umeshakuwa sehemu ya maisha. Alafu Biblia inasema na Mungu akamchukua nyumbani pamoja naye. He took him home with him. Akampeleka, akasema, we makao yako, kwa jinsi ulivyokaza kunipenda, hebu njoo huku ng'ambo ya pili, uonje raha upande ambao hakuna vumbi, hakuna jua. Kule akamnyakua. Biblia inasema akanyakuliwa. Kati ya kwenye Biblia watu ambao hawajaonja mauti na kuzikwa wangapi? Wa kwanza ni nani? Wawili tu. Wa kwanza ni Henoko, wa pili Nabii Elia, ambaye alionekana kabisa akichukuliwa na gari la moto, magari ya moto, malaika walikuja kumchukua. Sasa mwingine watatu, mazishi yake wanadamu hawakushiriki. Yule ni Musa. Biblia inasema Mungu alimzika, alafu kaburi halipo, halionekani. Unajua mazishi ya Mungu ni ya kitaalamu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, sasa haya mambo tunapojifunza, ukumbuke hivi, anatafutwa mtu.
Sio suala la kwamba hao walioandikwa tu. Anatafutwa mtu sasa hivi kwenye ibada hii. Mtu wa namna gani? Ampendezae Mungu. Mtu wa tatu, twende kumwangalia kwa haraka. Tunaenda kumwangalia mtu mwingine wa tatu ambaye anatajwa kwenye Biblia katika Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7 tunamwona pale, na kisha tutaenda kuangalia hali halisi kwenye tukio la kihistoria ilikuwaje kule mwanzo. Tusome. Kwa imani Nuhu anatajwa mtu wa tatu. Nuhu, nilisema mtu wa tatu ni nani? Nuhu. Huyo anatajwa kwa kuwa na mtazamo chanya, kwa kuwa na moyo unaompenda Mungu katika kipindi cha giza ambako Mungu alipoangalia dunia nzima akaona mwanadamu ameharibika kiasi kwamba kila wazo analowaza ni baya siku zote, ila Nuhu peke yake akapata kibali. Tusome Waebrania 11 mstari wa 7. Umefika pale? Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Henoko. Nani huyu? Nuhu. Umeona habari za Nuhu? Kwa ufupi sana, twende kule mwanzo tukaelewe nini kilichokuwa kinatokea. Sura ya 6 tutaanza mstari wa 5 mpaka wa 8, alafu tutasoma mstari wa 22, mwitikio katika maagizo ambayo Mungu alimpatia. Twende pale. Twende pale. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 5 hadi wa 8. Fungua hapo. Wapendwa, kama uko macho naomba upunge mkono namna hii. Nione tuko pamoja na watu halisi. Asante sana. Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 5, Biblia inasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Hii ndio hali halisi dunia ilivyokuwa. Maovu ya wanadamu ni makubwa duniani. Mungu aliona hivi, na kwamba kila kusudi, any purpose, kama ana mipango, ana kusudi, kama ana jambo la mbeleni analowaza, kila kusudi la analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Akikaa anawaza nani amuibie kesho, amekaa anawaza, yani mabaya tu. Ndio hali ilivyokuwa wakati huu. Biblia inasema mstari wa 6, Bwana akagairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, mstari wa 7, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi au najuta kwamba nimewafanya au nimewaumba. Mungu anagairi. Uelewe hali halisi ilivyokuwa. Mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mtu ampendezaye Mungu. Kwenye hali ya giza kama hiyo, anampata mwanaume anaitwa Nuhu, ambaye kwa imani alitunza msimamo wake, akasema yuko Mungu. Mungu aliyetuumba, kuna vitu ameweka ndani humu, ameweka dhamiri ambayo ina uwezo wa kumwambia mtu unakosea. Akatii ile dhamiri. Hapana. Akasema sifanyi hivyo. Akasimama kwenye njia sahihi. Akapata neema machoni pa Bwana.
Sasa maagizo yaliyofuata muda hautoshi, lakini ukisoma hiyo sura ya 6 unaelewa Mungu anamwagiza atengeneze safina na nini vyote, lakini mstari wa 22, kwa sababu ya imani yake ndivyo alivyofanya yote aliyoambiwa, sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Huyo mtu wa Mungu anaitwa nani? Anaitwa nani? Kumbuka hatusomi tu, tunamtafuta nani? Mtu kwenye kizazi hiki, wa kike na wa kiume, haijalishi mdogo au ni mkubwa, mtu ampendezae Mungu atokee katikati yetu. Wangapi wananielewa vizuri? Sasa huyo mtu kilichofuatia unaelewa, yani hivi vyote tunavyoviona sasa hivi na sisi wenyewe tumetokana na familia, yani sisi wote ni ndugu. Sisi wote ndugu. Nampenda Yesu kwamba ameturudishia undugu. Yani kwenye ufalme wa Mungu ni kaka na dada. Kanisa la kwanza walikuwa na terminology ya kuitana ndugu. Ndugu walikuwa kwenye maombi, ndugu walikuwa wanafanya hivi, ndugu. Siku hizi tunavyoendelea, kuna watu hadi kanisani wanaanza kuchukiana. Usimchukie ndugu yako, huyu ni ndugu yako. Kimsingi katika mtiririko wa maisha yalivyoendelea, wote tumetokana na hii familia ya mtu anaitwa Nuhu. Baada ya pale alikuwa na vijana watatu, Hamu, Shemu na Yafeti. Kutoka pale dunia nzima ikajaa watu wamepatikana huko, makabila yote 100 na ngapi ya Tanzania yote yametoka huko. Kwa hiyo sisi ni nani? Ni ndugu. Wachina kwa wazungu, wa wapi sijui na nani, wa Afrika kwa Waarabu, wote sisi ni nani? Ndugu. Baba ni nani? Ametokea huyu hapa. Kwa sababu kilichofuatia pale, Mungu aliangamiza dunia nzima akambakiza Nuhu na familia yake. Kwa hiyo wewe kimsingi ukirudi nyuma unakutana na Nuhu. Hebu angalia jirani yako, unaona ni ndugu yako au unaona kabisa haeleweki kabisa? Yaani unajiona kwamba umepata ndugu hapa kanisani au umeona mtu wa ajabu. Yaani ni ndugu yako huyu, kwa sababu wote tumetokea familia moja. Jina la Bwana libarikiwe. Tumetambaa huku tukajifanya kama sijui unajua sisi wa kina nani, wa kina nani. Ndio maana kanisani hatunaga mambo ya kabila fulani, hakuna. Wote hawa ni watu waendao mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa amepata heshima hiyo kwa sababu alimpendeza Mungu. Ndio maana Mungu akamchagua katika wote wale. Mtu wa nne huyu hajaandikwa kwenye Waebrania, lakini tunakutana na kitabu chake na tulikuwa tunasoma wiki hii, tunaendelea nayo. Leo tulikuwa tunasoma, tumefika hitimisho, anamaliza yale malumbano na rafiki zake. Walikuwa na bishana, wanasema yeye anamjua Mungu na wao wanasema wewe umetenda dhambi. Mateso unayopata ni kwa sababu ya dhambi, yeye anasema hapana. Huyo mtu ni nani? Ayubu. Nashukuru mnamfahamu vizuri. Hebu tusome habari zake. Huyu naye ni mtu wa zamani. Ayubu 1 mstari ule wa 8, kitabu chake kimepewa jina lake kwa heshima yake. Biblia inasemaje katika Ayubu 1 mstari ule wa 8? 8 anasemaje? Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa mara ya kwanza Mungu ameita kikao cha yeye. Kwanza sio Mungu ameita. Mungu alikuwa na taratibu za ibada zinaendelea, malaika wamekusanyika hapo na maabudu. Shetani naye akajitokeza. Na Mungu akamuuliza, wewe umetoka wapi? Anitoka zangu huko kwenye misele yangu, natoka huku na kule, nazunguka zunguka huku na humo duniani. Akamwambia, aha, huko ulikotoka umemwona. Kwa mara ya kwanza Mungu anajivunia mwanadamu. Umemwona mbele ya shetani. Umemwona? Umemwona huyu mtumishi wangu? Anamwita mtumishi wake, sio kwa sababu ni askofu, Sio kwa sababu ana cheo fulani, anamwita mtumishi wake kwa maisha yake. Neno zito sana hilo, kuitwa na Mungu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Siku hizi mnaitana tu mtumishi, mtumishi, huyu ni mtumishi. Yaani ili kujua kwamba ameokoka, wangapi wameshaitwa mtumishi? Safi sana. Sasa mtumishi, mtumishi. Hata saa nyingine hujui unatumika, unafanya nini? Mtumishi. Hebu msalimie mtumishi mwenzako yuko hapo. Mtumishi. Sasa Bwana anamwita huyu mtumishi wake kwa maisha yake. Hajapewa kazi yote kanisani. Kwa maisha yako kuna watu wanaangalia. Mimi nilishashuhudia mtu aliyesema nimeokoka baada ya kuangalia maisha ya yule kijana. Hivyo tu akasema mimi sijashuhudiwa, ila niliangalia anavyoingia na kutoka, anavyoongea nasi, anavyoshirikiana nasi, anavyofanya mambo yake. Tunamkuta sisi weekend tunaenda tunakoelekea, anaenda kanisani. Tunamwona mambo yake yanavyoenda. Mtu mwema tu, mtu anayevutia maisha yake. Akasema hiyo siku alipotaka kuokoka, akaamua kwenda kwenye kanisa hilo ambako huyo anaendaga. Na alipofika anasema nimekuja niwe kama fulani. Hiyo tu, niwe kama fulani. Mungu atusaidie maisha yetu yawavute maelfu ya watu, waseme natamani kuwa kama yule binti, natamani kuwa kama yule kijana, natamani maisha yako. Wakuulize wewe unafanyaje? Mbona maisha yako ni tofauti? Wakikuuliza mwambie ni neema ya Bwana tu, Yesu ameniokoa. Na mimi nafanyaje? Wakuulize swali la pili, nifanye nini nipate kuokoka? Inakuwa rahisi, sio zile shuhuda mnabishana mpaka koli na kauka, alafu mnaachana hapo, unasema haya utajua mwenyewe, nakunguta mavumbi yangu, nakunguta mavumbi. Lakini lazima ujiulize kwa nini mbona watu wamekuwa wabishi kiasi hiki? Pengine hawajaona wokovu wangu. Saa ingine wanakuambia na wewe umeokoka, au wanakuacha wewe, wanasema fulani ameokoka. Kama ameokoka basi wote tayari. Hapo umeshakwama, hamna ushuhuda tena. Mwache hapo, mwambie utajua mwenyewe na Mungu wako. Mwangalie Yesu, acha kuangalia watu. Unaondoka, katafute mtu mwingine, kajipinde tena kwenye maombi. Siku nyingine ukirudi aseme, ndugu yangu, naona utukufu wa Bwana umekufunika, unapendeza, kuna nini kimetokea? Ayubu kwa maisha yake Mungu anamwita nani? Na Mungu anajivunia mwenye haki, mcha Mungu, mwelekevu, anayejiepusha na uovu, mkamilifu. Sasa shetani akasema, wewe unadhani huyu anakuabudu bure? Ni kwa sababu ana magari, huyu ana farasi elfu ngapi sijui nini, maisha yake amekuwa tajiri kuliko wote huko mashariki, ndio maana anakuabudu, alafu wewe unamlinda. Mungu akasema, kama unadhani Ayubu ananiabudu mimi kwa sababu ya vitu, basi nakuruhusu. Akamruhusu na akamwambia yeye tu usimguse, ila kila kinachomhusu kipige. Akaruhusiwa, piga mali zote, piga watoto wote na wakafa. Akabaki yeye kama vile ndo wamefunga harusi doa jana na mke wake, nyumba haina kitu, hausikii chochote, unasikia kimya kimya, vitu vyote vimeharibiwa. Zilikuwa zinakuja habari baada ya habari, habari mbaya mfululizo. Anakuja wewe unasema mimi tu nimebaki kuleta habari. Yaani anabaki mmoja tu wa kuleta habari. Ayubu alipokutana na hali hiyo, ndio ibada ikanoga, ibada akapandisha geji ya ibada. Biblia inasema akararua nguo zake, akalala kifudifudi. Akasema huu sio muda wa kuinua mikono useme ni Bwana. Kuna wakati wa hivyo. Akasema huu ni muda wa kulala flat. Akalala hapo chini. Akasema mimi nalikuja kutoka kwenye tumbo la mama yangu nikiwa uchi, na nitarudi huko nilikotokea nikiwa uchi. Bwana alitwaa vyote nilivyokuwa navyo, na Bwana ametwaa vyote hivyo. Simlaani wala simkufuru, ninaabudu, jina lake libarikiwe.
Unajua maana ya jina la Bwana libarikiwe? Maana yake ni kwamba Bwana atukuzwe kwa furaha na upendo. Mambo mawili ndani ya ibada hiyo, furaha na upendo katikati ya majanga kama hayo. Alafu siku nyingine shetani akarudi. Mungu anamuuliza, umetoka wapi? Nimezunguka zunguka huko. Umemwona mtumishi wangu? Sasa hii mara ya pili ni tofauti na ile ya kwanza. Mara ya kwanza ilikuwa kwa sababu ana vitu, ulidhani ananiabudu. Mara ya pili akamwambia, umemwona? Bado anashikamana. Sura ya pili mstari wa 3. Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na ukamilifu wake na utimilifu wake. Hata sasa anashikamana bado. Waingereza wanatumia he is still holding fast, ameng'ang'ana bado, hata sasa bado anashikamana na utimilifu wake. Ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipo sababu. Shetani akapandisha tena. Aha, unajua mtu kama ana afya ni rahisi kukuabudu, lakini kama afya ikitia mgogoro hutamwona ibadani. Akasema, aha, wewe hujui. Sasa linda, usiguse uhai wake. Akamwachia magonjwa. Shetani akapeleka majipu mwili mzima, akaugua muda mrefu sana. Lakini Biblia inasema katikati ya mazungumzo yake akasema, najua mteteaji wangu yu hai. Anaumwa sana, lakini anasema hata kama mwili huu ungeondolewa bado nitamwona Bwana. Akawa ngangari wa imani katikati ya majaribu na magonjwa hayo yote. Mwisho wa yote Mungu anamrejeshea maradufu vyote vilivyopotea. Jina la Bwana libarikiwe. Orodha inaendelea, watu waliompendeza Bwana. Naomba azimu wewe kumpendeza Bwana kwenye maisha yako. Mungu amekusudia kukubariki wewe. Simama imara kwenye nafasi yako. Orodha inaendelea. Anayefuatia, ningemtaja wa kwenye Biblia, lakini nataka unisaidie, mtaje anayeishi leo hii. Andika jina lake. Anayefuatia ni nani? Anayefuatia ni nani? Kama umemfahamu nyosha mkono nijue. Kama umeshamfahamu simama, simama. Andika jina lake, unasimama. Ndio tunamaliza hivyo. Andika jina lake, tunasimama. Anayefuatia ni nani kwenye hiyo orodha? Anayefuatia ni nani? Umeandika jina lake. Kama umeshamfahamu ni anayeishi, anaishi. Huyo anaishi, sio hao waliomaliza mwendo. Hao kwenye Biblia orodha ni kubwa. Sijafika kwa Ibrahimu, sijafika kwa Daudi, sijafika kwa wanawake walioko humu ndani. Nitaendelea siku nyingine. Lakini leo nataka huyu anayefuatia andika jina lake. Umeandika nani? Njoo haraka. Uje hapa na uanze kuimba. Umeandika nani? Sasa usije ukanichanganyia. Kama jina lako linafanana na yule wa kwenye Biblia, ulitamke na ukoo mzima tulijue maana. Anayefuatia nani? Devi nani? Mkiramweni wa wapi? Wangapi wanasema amepatia? Anayefuatia ni nani? Njoo. Shika maiki ya pili. Ukipatia unabaki huko madhabahuni, ukikosea unarudi. Anayefuatia ni nani? Godfrey wa wapi? Mchina, Mtanzania? Shika maiki watu wasikie. Wangapi wanasema amepatia? Wangapi wameelewa tunaelekea wapi? Anayefuatia ni nani? Wasio wasema vijana tu ndio wanaulizwa hapa kanisani. Anayefuatia ni nani? Anayefuatia ni nani? Naomi yuko wapi? Anaishi wapi?
Tukitaka kumpata tunamkuta wapi? Sasa hivi hapa tupige simu, yuko wapi? Au tumuone yuko wapi? Hebu tumuone, anyoshe mkono. Aha. Kumbe huyu anafuatia. Wangapi wameelewa? Mwingine anayefuatia ni nani? Taja hilo jina anayefuatia kwa ujasiri wote. Anayefuatia ni nani? Ehe, basi somo limeeleweka. Kumbe umetambua anayefuatia ndio yule aliyesikiliza ujumbe huu siku ya leo, na huyo si mwingine ni wewe. Andika jina lako. Hao wametaja jina lao. Anza kuimba, anza kuimba wimbo unaosema ninafuatia mimi. Tunga wimbo mpya. Ninafuatia mimi, nafuatia mimi kumpendeza Mungu. Imba wimbo mpya huo. Piga hivi. Ninafuatia mimi, ninafuatia. Sema, mtu ampendezae Mungu, mtu ampendezae Mungu, ampendezae Mungu. Kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana anafuatia nani? Karamashaka ya baba. Iko neema ya ajabu. Mtu ampendezae Mungu. Imba tena. Iko neema ya kukuwezesha wewe. Nafuatia, nafuatia mimi. Neema ya Mungu imeachiliwa. Hebu jikabidhi kwa Bwana, sema, Ee Mungu, ninaomba leo hii unitakase kabisa, unitenge mbali na kila kilicho kiovu, niyo miongoni mwa wale watakao kupendeza wewe, watu ambao ukiwaangalia kutoka mbinguni unafurahishwa nao. Naomba maisha yangu yote uyatawale wewe Bwana, siku zote nitakazoishi katika ulimwengu huu, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu na matendo yangu yote yapate kibali mbele zako.
Siku zote nitakazoishi katika ulimwengu huu, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu na matendo yangu yote yapate kibali mbele zako, Ee Bwana Mungu wangu na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana Mungu wangu na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu. Amen.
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 Shangilie Bwana, haleluya. Na Bwana akubariki. Bwana akujalie ukawe mtu ampendezaye Bwana.
Amen.
Ukaishi kwa ushindi katika ulimwengu huu.
Amen.
Uenende kwa ujasiri katika maisha yako.
Amen.
Kila uendapo Mungu akufanikishe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wakati nahitimisha, nitaomba kwa ajili ya wanaosafiri. Utanyosha mkono wako juu, na kama unahitaji lingine lolote wiki hii nzima inayokuja, Bwana akutangulie. Bwana, ninasimama mbele zako majira haya kuomba kwa ajili ya watu wako katika wiki ambayo inaanza. Wengine watakuwa safari mbalimbali. Bwana, ninaomba ulinzi kwa kila mmoja aliyeko katika ushirika huu, ukamlinde na ukamfanikishe katika safari ile kwa jina la Yesu. Ukamlinde mama mchungaji kule aliko na anaporejea, ukawalinde watu wako, neema yako ikaonekane kwa kila anayesafiri katika wiki hii. Wewe Bwana aliyeko hapa, ukamlinde huyu kila aendapo akafanikiwe, aingiapo atokapo, yale yote anayoyaendea yakafanikiwe. Bwana, hakutakuwa na ajali, hakutakuwa na uharibifu, hakutakuwa na hali yoyote ya uharibifu wa kipepo katika safari ile. Wewe unawalinda watu wako, na wiki nzima kutakuwa na amani na utulivu. Na tunapoondoka hapa Bwana, kama tulivyojifunza, basi tuna ari ndani yetu ya kutafuta kukupendeza wewe siku zote za maisha yetu. Naomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali watu wako walionayo, mahitaji hayo ukawajalie waweze kufanikiwa katika hayo yote, Tendee mema. Kama ni ugonjwa, uponyaji uingie. Kama ni jambo la kiuchumi, uzima ukaingie. Kuwe na breakthrough kuanzia sasa. Kama ni mambo ya masomo, Mungu kaonekane katika yale masomo ya yule mwanafunzi. E Bwana, tunaamini katika utendaji wako usio wa kawaida. Tunaondoka kwa ujasiri tukijua ya kwamba wewe uko upande wetu na hakuna jambo litakaloharibika. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba kwa imani na tunapokea kwa ushindi. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya.